All right. Welcome again to another tutorial of the topic complex numbers. So in this tutorial, we are going to study how to represent a complex number on the Argand diagram. So in the previous tutorial, tulisema kwamba a complex number is a number written in this form, a plus ib. So where a and b are real numbers and I is the imaginary unit, which is given by the square root of negative 1. So badala ya kuandika a complex number in this form, you can represent a complex number as a point in this two-dimensional Cartesian plane. So hii unayoiona hapa, hii mbele yako inaitwa a two-dimensional Cartesian coordinate system au two-dimensional Cartesian plane, ambapo hii vertical line ndo tunaitaga y-axis, alafu hii horizontal line ndo tunaitaga x-axis. So ukiitumia sasa hii Cartesian plane ku represent a complex number, hauiti tena Cartesian plane, unaita Argand diagram, au jina lingine itakuwa inaitwa ni complex plane. So inaitwa Argand diagram kwa sababu aliyeigundua alikuwa anaitwa Jean Robert Argand. So hii sasa ikiwa Argand diagram, hii vertical line inakuwa tena sio y-axis, inakuwa ni imaginary axis. Let's say hii ni complex number z, so inakuwa ni imaginary axis, inakuwa represented hivi. Alafu hii hapa x-axis haitwi tena x-axis, inakuwa inaitwa real axis. So hii ni imaginary axis, hii ni real axis. So you can use this now to represent a complex number. For example, see this example, anasema represent the complex number z is equal to 3 plus 4i on the Argand diagram. So tuna z sasa na 3 plus 4i. Kwa the real part ni 3, the imaginary part ni 4. So hii 3, 4 ndo una plot kwenye Argand diagram. So hapa usiandike 4i kama nilivyosema in the previous tutorial, andika 4. Ndo utaweza sasa kuplot kwenye hii Argand diagram, kwa sababu you can see kwenye hii imaginary axis hatujaweka i, tumeziweka tu namba kama kawaida 1 2 3 4. So we want to represent ile complex number 3 plus 4i. So kwenye real axis tumesema ni 3 huyu, si ndio? Alafu kwenye imaginary axis tumesema ni 4 huyu hapo. So hapa zinapokutana hapa ndo kuna point yetu hiyo. So this is our point now 3, 4. So mtu akiona hapa anajua hii ni 3 plus 4i. So this is how you represent a complex number on the Argand diagram. Let's see another example. Inasema represent the following complex numbers on the Argand diagram. So ya kwanza tuna huyu inaitwa Z1 sasa na 2 plus 3i. Kwa hiyo the real part ya hii Z1 ni 2. Alafu the imaginary part ya hii Z1 ni 3. So kwenye Argand diagram we are going to plot the point 2, 3. So unachora hiyo Argand diagram hii hapa, and then you plot the point 2 kwenye real axis ni 2, kwenye imaginary axis ni 3. Kwa hiyo itakuwa ni ra mpaka pale kwenye 3 hapo. Kwa hiyo this is the point what? Z1 2, 3. Z2 anasema ni 4 minus I. So you can see the real part hii ni Z2 ni 4, alafu imaginary part you can see hapa tuna negative I, lakini isema I weki, so tutaweka negative 1. Kwa hiyo we have to plot the point now 4, negative 1. So tunaenda kwenye Argand diagram.
Kwa hiyo kwenye real axis tuna 4, kwenye imaginary axis tuna negative 1. Kwa hiyo ni hapa. Hii ndio inaitwa Z2. You can see 4, negative 1. And then baada ya Z2 anakuja Z3. So anasema Z3 minus I sasa na 0, maanake Z3 ni sasa na I. Hii I nikileta upande huku. So haina real part hii, kwa hiyo ni 0, ina imaginary 2 part ambayo ni I. Kwa hiyo hatuweki I, tutaweka 2 1. So kama hizi unayokuta haina real inaitwa complex number ambayo haina real part inaitwa purely imaginary, na complex number ambayo haina imaginary part inaitwa purely real. So by the way, complex number ikiwa haina imaginary part manake it's not even a complex number anyways. Okay, anyway, so hii now we are going to plot ni 0, 1. Kwa hiyo unakuja hapa 0, 1 manake ni hapa. So hii ndo Z3. Ya mwisho sasa Z4 ni huyu 3 minus 5i. So ukimchukua 3 ukimpeleka kule anakuwa negative 3, ukimchukua huyu negative 5i ukimpeleka kule anakuwa plus 5i. So you can see here we just plot the point negative 3, 5. Kwa hiyo Z4 negative 3 ni hapa, 5 ni kule juu hapo. Kwa hiyo huyu ni nani? Huyu hapa ni Z4. So this is how you represent complex numbers on the Argand diagram. Let's see another example. Here hapa anasema solve and hence represent the solution of the following quadratic equation on the complex plane. So tuna hizi quadratic equation mbili unazisolve, jibu utakalopata litakuwa ni complex number, alafu liweke sasa kwenye complex plane. Remember the other name of Argand diagram ni complex plane. So tuanze na part A. Part A ni z squared plus 4 sasa na 0. Kwa hiyo hiyo 4 nikileta huku inakuwa z squared sasa na negative 4. Square root ya huyu ni z, square root ya negative 4 manake ni 4 times negative 1. So square root ya 4 kama 4 ni 2, square root ya negative 1 ni I. So kwa kawaida huwa tunaweka plus or minus hapa, eh? Plus or minus. Kwa sababu a square root of 4 ni plus or minus 2, eh? Si ndio? Plus or minus, tuweke hivyo hivyo tu. So plot this point, manake z ina majibu mawili hapo anyway, ina 2i or negative 2i, si ndio? So tutaplot hizi point zote. Kwa hiyo hii sasa 2i, ukitaka kuplot 2i anyways, kabla ya kuplot you can see 2i manake una plot ni 0, 2, wakati negative 2i manake una plot ni 0, negative 2, kwa sababu hakuna real part, so ni 0, alafu imaginary part ndo ina 2. Similarly hapa hakuna real part ni 0, imaginary part ina negative 2. So hizo ndo point zetu mbili. So this is the first one, 2i itakuwa ni hapa. So hii ndo the complex number 2i. Alafu negative 2i itakuwa ni hii hapa. Hii ni negative 2i. Ile ilikuwa na part B, eh? Part B ni hii hapa, z square plus 4z plus 5 sasa na 0. Kwa hiyo tuna z square plus 4z plus 5 sasa na 0. Kwa hiyo we just have to use general formula, itakuwa ni negative 4, maana ndo b yetu hiyo, plus or minus b squared, maana ni 4 squared minus 4ac over 2a. So nimetumia hapo general formula ile negative b plus or minus in case mtu haifahamu. Hii hapa tunaitumia kusolve quadratic equation, eh? So here our a is the coefficient of z square, which is 1, our b is the coefficient of z, which is 4, and our c is the constant 5. Ndio you can see kwenye b nimeweka 4, kwenye a nimeweka 1, kwenye c nimeweka 5. A pia iko hapa chini.
So z now itakuwa sasa negative 4 plus or minus, hapa itakuwa na 16 minus 20, kwa hiyo ni the square root of negative 4, maana 16 minus 20 ni negative 4, all of this over 2 kama hivyo. So z tumeona itakuwa ni negative 4 plus or minus the square root of negative 4 over 2. So hii ni sana useme negative 4 plus or minus the square root of 4 times negative 1 over 2. Kwa hiyo ni sana useme negative 4 plus or minus the square root of 4 ni 2, the square root of negative 1 ni I over 2. Kwa hiyo ni sana useme 2 negative 4 over 2 plus or minus 2i over 2, ambapo z sasa itakuwa sasa negative 4 over 2 ni negative 2 plus or minus 2 na 2 zikifa nabaki na i. So z na majibu mawili na yenyewe ina hii negative 2 plus I or negative 2 minus I. So hii now real part yake ni negative 2, imaginary part ni positive 1 kwa sababu ni i. Hii hapa real part yake ni negative 2, imaginary part yake ni negative 1. So hapa tutaplot negative 2, 1, wakati hapa tutaplot negative 2, negative 1. So let's plot them now. Negative 2, 1, negative 2 hapa, 1 hapo. So hii ndo point ya nini? Ya negative 2 plus I. Alafu kuna ile nyingine ni 2, 1, maana ni hapa, I mean negative 2, negative 1 ni hapa chini manake hapa. So itakuwa negative 2, comma, au usiandike comma, tuandike kama complex number. Hii ni point inayowakilisha negative 2 minus I. So hayo ndio kwa majibu yetu hapa. Haya, si ndio? So ndo ukirepresent kwenye Argand diagram ndio inakuwa huyu na huyu. So these are the 4 points, eh? So bottom line hii, you can represent complex numbers as points on a Argand diagram. See you in the next tutorial.